Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, ni kutoka hapa bungeni jijini Dodoma ambapo leo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amewasilisha bungeni hali ya uchumi wa taifa pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa. Na mara baada ya kuwasilisha, Mwananchi Digital imezungumza na waheshimiwa wabunge kutaka kujua nini yalikuwa matarajio yao hasa kwenye mpango huu na mapokeo yao hasa kuhusiana na mpango huu ambao umewasilishwa hapa bungeni jijini Dodoma.
Mimi naitwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Leo tumesomewa mpango wa serikali na kwa kweli ndio alikuwa matarajio yangu kwamba yale ambayo tumeyashauri kwenye bunge serikali imepokea na imeweka kwenye mpango kwa maana ya kwenda kwenye utekelezaji. Eneo kubwa ambalo naweza kulizungumza ambalo ni kichokoo na kichocheo kikubwa cha uchumi. Tunaambiwa katika utaratibu wa kukuza pato la taifa ni kuongeza uzalishaji. Kuongeza uzalishaji kwa nchi yetu ya Tanzania lazima uzungumze kilimo. Sasa serikali kwenye bajeti yake na mipango yake utaona kwamba tumetoka kwenye bilioni 20 mpaka bilioni 700 na ushee kwenye wizara ya kilimo. Lakini serikali imekuja na mpango wa kuhakikisha kuwa tunakuwa na mbegu sahihi ya kwetu, tunakuwa na umwagiliaji wa hakika, lakini tunakuwa na viwanda vya kuongeza thamani mazao. Na sisi kama wadau wakubwa ambao tunategemea kilimo kwa asilimia 75, asilimia 78 kwenye jimbo la Hai ni wakulima na wafugaji. Sisi tumekuwa wanufaika wakubwa na mpango huu ambao leo umesomwa kwetu. Sisi tunajengewa pale Common Use Facility, kiwanda ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya sorting, kufungasha, lakini na kugrade mazao. Kwa hiyo tunaondokana na kuuza mazao yetu, biringanya, karoti, uchumi huu ambao unaenda kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja, ambao kwa hali ya kawaida unaweza kutazama kwamba ni kitu kidogo, lakini ndio uchumi na ndiko kuongezeka kwa uzalishaji. Sasa leo kiwanda hiki kikijengwa, maana yake wakulima wa jimbo la Hai, lakini maeneo mengine, maana Common Use Facility zitajengwa ndani ya nchi yetu kwenye kanda mbalimbali, maeneo matatu. Maana yake tunaenda kuongeza uzalishaji, tunaenda kuongeza thamani mazao yetu. Serikali imeanza ujenzi wa kiwanda cha mbolea hapa Dodoma. Mikakati yote hii inaenda kuhakikisha tunakuza uzalishaji wetu na uchumi wetu unakuwa. Uchumi wetu ukikua, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuajiri vijana. Maana hata unaposikia ajira zinatangazwa, ajira wage bill inategemea na ukuaji wa uchumi. Kwa kweli mimi nafurahia mpango huu, ni mpango ambao unagusa mwananchi mmoja mmoja, unagusa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ni kwa sura hiyo, maana yake ni kwamba wabunge wameheshimiwa, mawazo ya wananchi yamechukuliwa na serikali imewafanyia kazi.
Mimi naitwa Nagi Livingstone Kaboyoka, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya kusimamia fedha za umma. Mi huu mpango naona, unajua tangu kipindi hiki ambacho Mama Samia Suluhu Hassan amekuwepo, mambo yanakwenda vizuri. Mambo yanakwenda vizuri na mpango wenyewe unaonyesha kwamba dalili ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, na kama yale waliosema ndio yatazingatiwa na fedha ya kutosha itapatikana, basi mimi nafikiri mpango huu utakuwa ni mzuri sana. Sina wasiwasi nalo. Mambo ya mazingira ni muhimu kuzingatia because tunapoangalia mazingira tunafikiria kukata miti, lakini angalia ng'ombe wanaopita kwenye mashamba, kwenye pembezoni mwa mito, kwenye mabarabara, zinaharibu mazingira kiasi gani? Kwa hiyo ukiangalia mazingira yanaharibiwa zaidi hata na ng'ombe kuliko tu ule ukataji wa miti. Alafu pia hata wakipita kwenye miti wanakula miti na hakuna anayerudisha ile miti. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba kwa vile wamesema vihatarishi ni pamoja na uharibifu wa mazingira, basi waangalie hivyo. Alafu kwenye kilimo Kazane sana katika kutumia mbolea hii ya chemicals, maana ile nayo inaharibu sana ardhi. Tungeendeleza watu kuambia watumie mboji au mbolea ng'ombe, ingesaidia sana. Kwa hiyo mi nafikiri mpango, na tukisikia jioni bajeti ilivyo, then nafikiri mambo yanaweza kuwa mazuri.
Kwa jina naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, ni mbunge wa jimbo la Vwawa. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kuja na mpango huu mzuri, mpango ambao kwa kweli umelenga kukidhi mahitaji yetu ya nchi, na tumeona vipaumbele ambavyo serikali inaenda kutekeleza. Kwa kweli hasa hasa kubwa ambalo tumeliona ni namna inavyoenda kukuza sekta binafsi, lakini pia kushirikiana na sekta binafsi katika ujenzi wa uchumi, kitu ambacho kilikuwa ni kitu muhimu sana kwa sababu walipa kodi wengi wanatoka kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo hili nafikiri kwamba ni swala la msingi. Lakini la pili, miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo ni mingi ambayo imetajwa, na kwa kiwango kikubwa 82% ya bajeti nzima inategemea itatumia fedha za ndani. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo utakuta kwamba fedha za nje za mikopo na misaada ni 18% tu, lakini ni 82% ni fedha za ndani. Kwa hiyo hili nadhani ni kitu kizuri, na sisi tunaitaka serikali tu endelee kusimamia mipango hii na ihakikishe kwa kweli inaitekeleza. Jambo la tatu ambalo linaonekana ni mfumo ambao watautumia katika kugharamia miradi ya maendeleo. Sasa hivi wanasema kwamba baadhi ya miradi watazikabidhi sekta binafsi ziweze kujenga na kuendeleza, alafu wanakuwa ni wabia na serikali. Na hii kama itatekelezeka, basi itaifanya nchi iweze kwenda kwa kasi zaidi na maendeleo yaweze kupatikana kwa kiasi kikubwa. Lakini la mwisho ni sekta za uzalishaji. Tumeona sekta za uzalishaji na mchango wao katika uchumi wa taifa letu na katika pato la taifa, na namna ambavyo serikali itaenda kuongeza fedha katika hizo sekta za uzalishaji ambao ndio zitachochea uchumi kwa ujumla.
Kama tunavyofahamu kwamba mpango ni jambo la muda mrefu na huu ni mpango wa tatu tunapoelekea kumaliza mpango ule wa 2025/26. Kwa hiyo tunayotarajia ni yale yale ambayo yalikuwa yanaendelezwa. Kwa mfano uboreshaji wa miundombinu, wametaja uboreshaji wa viwanja vya ndege, lakini kuongeza eneo la usafirishaji wa reli ya standard gauge, bwawa la Mwalimu Nyerere, ununuzi wa ndege kwa ajili ya abiria lakini na mizigo, lakini pia kuendelea kuchechemua viwanda, kwa sababu mpango wenyewe unazungumzia maboresho ya maendeleo ya viwanda, ndio maana inafungamanishwa na mapinduzi ya miundombinu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulitaraji kwa sababu ndio tunaelekea sasa kuhitimisha dira ya maendeleo ya taifa kama ambavyo imeelekezwa 2025.